Ndege hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa taarifa za awali tulizozipokea ilibeba abiria 43. Na katika abiria 43, katika maokozi ya awali tumefanikiwa kuokoa wasafiri 26 ambao 25 walikuwa ni watu wazima na mmoja alikuwa ni mtoto. Kati ya hao 26 wote wamepokelewa katika hospitali ya rufaa wakiwa salama. Hospitali ya rufaa wameripoti 24, lakini wawili ambao tunawaita wahanga, baada ya kuona kwamba hawajaumia mahali popote, wakabaki hapa hapa katika viwanja hivi. Kwa hiyo maokozi ya awali yamesevu watu 26, na ambapo mpaka sasa nimemuuliza mganga mkuu wa mkoa, katika 26 hakuna hata mmoja ambaye ameripotiwa kupoteza maisha. Baada ya hapo tukaendelea tena kuhangaika kuokoa wengineo waliobaki katika ile idadi ya watu 43. Wananchi hawa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na vyombo vya dola, wenzetu wa Red Cross pamoja na magari haya watu binafsi, ndio tumesaidiana kuivuta ndege hii kutoka ilikokuwa mpaka hapa iliposogea. Hivi punde, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumefanikiwa kuokoa tena kwenye ndege miili ya watu wasafiri hawa 19. Na kwa mantiki hiyo ukijumlisha 19 na 26 idadi inakuwa karibu 45 na sio 43 kama ambavyo tulitoa ripoti awali. Sasa kwa sababu shughuli hizi za maokozi, kuna wenzetu ambao walikuwa wanakwenda chini ya ndege, tayari vyombo vyetu vinaendelea kujiridhisha kujua, je, idadi halisi ya abiria walikuwa ni 43 au ilikuwa ni zaidi ya 43. Na kama ilikuwa ni idadi ya 43, maana yake inawezekana katika maokozi haya watu wawili ambao hawakuwa wasafiri na wao wamepata majanga ya kupoteza maisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wananchi wa mkoa huu wa Kagera na Bukoba kwa ujumla tunasema jitihada haizidi kudra ya Mwenyezi Mungu. Na nimeendelea kuwasihi na kuwaomba wananchi wenzetu wa mkoa huu wa Kagera na hapa Bukoba kwamba wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu umeendelea kufuatilia swala hili tangu asubuhi kwa simu za mara kwa mara, na ulikuwa kikazi na ziara zako katika mikoa mingine ya Tanzania. Lakini kwa upendo wako tunakushukuru sana kwa sababu umekuja hapa, angalau tumefarijika na tunaendelea kupona katika mioyo yetu. Wenzetu waliofariki sisi hatukupanga wafariki, lakini zote hizi ni kudra za Mwenyezi Mungu. Na naomba sana ndugu zangu wananchi, tuendelee kuwa na subira katika kipindi kigumu sana.
Ndugu zetu wa hapa Kagera, nianze kwa kuwapa pole kwa tukio hili kubwa la ndege yetu ya shirika la Precision inayofanya safari kati ya Dar es Salaam na Kagera kupitia uwanja wetu wa ndege hapa Bukoba, ambayo imepata ajali asubuhi ikiwa na abiria hawa 43. Pole hii naitoa kwenu kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kutoka kwa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye yuko nje kikazi. Tulipopata taarifa na yeye kupata taarifa, alinituma kuja hapa kwanza kuona mwenendo wa uokoaji na ajali yenyewe na taarifa kwa ujumla. Lakini kwa kuwa ndege hii ilikuwa inaleta abiria hapa, kwa asilimia zaidi ya 90 abiria hawa ndio wenyeji wa mkoa wa Kagera. Inaweza kuwa wengine wanaelekea Uganda, lakini tutatambua hapo baadaye. Kwa Mheshimiwa Rais ambaye alitoa salamu za pole kupitia mifumo yetu ya habari, lakini pia alisisitiza kuja kulisema hili mbele yenu. Asubuhi nikiwa Arusha, pia Mheshimiwa Dr. Philip Mpango alipokuwa anataka kupata taarifa halisi ya tukio hili, nilimjulisha kwamba niko Arusha na nataka kuondoka sasa kwenda Kagera kuona, naye pia amenituma kuleta salamu za pole kwenu wana Kagera wote kufuatia tukio hili la ajali ambalo pia tuna ndugu zetu wamepoteza maisha.
Wanakagera
Wana Kagera, pamoja na salamu hizi za viongozi wetu wakuu za pole kwenu, nataka nitumie nafasi hii pia kwanza
kuwaambia
kuwa uchunguzi wa chanzo cha ajali utaendelea na vyombo husika ili tupate taarifa kamili ya nini kilitokea. Kama ambavyo umeona, ndege ilikuwa inakuja hapa Bukoba na ndege zote huwa zinatokea huku, pamoja na hii ilikuwa inatokea huku, lakini tumeikuta inaangalia huko. Mashirika ya ndege yanayo mifumo ya kufuatilia chanzo cha ajali.
itakapopata taarifa hiyo
Tunapopata taarifa hiyo, tutawasiliana nanyi kwa maana tutawajulisha nini chanzo cha ajali. Lakini tunasikitika kwamba tumepoteza ndugu zetu 19 baada ya zoezi la uokozi ambalo kwa taarifa nilipata pale kwa idadi ya abiria walikuwa wameingia kwenye ndege hiyo kuja hapa. Kwa idadi hiyo tunaamini kule ndani hakuna mwili tena, lakini kazi inaendelea. Tunaanza kuona wanatoa mizigo tu ya ndugu zetu waliosafiri. Kazi nyingine ambayo inafanyika sasa na timu ya madaktari, vyombo vya ulinzi, ni kuwatambua
nani ni nani,
nani ni nani na ni wa familia ipi, ili pia baadaye tutoe taarifa kwa kueleza na kwa majina yao. Itarahisisha pia hata jamii husika kutambua ndugu zao. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuokolea wale abiria 26 ambao tayari wengine wako pale hospitali. Si kwamba wana majeraha makali, bali ile hofu na ule mshtuko, wengine mpata tatizo la kushtuka, kwa hiyo wanapata mapumziko. Watakapokuwa wanaonekana wametengamaa, tutawaruhusu kuendelea na safari kwenye familia zao. Kama ambavyo mmesikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, orodha iliyotoka Dar es Salaam na Mwanza kuja Kagera ni hiyo ilikuwa inaonyesha abiria 43. Baada ya kuwa tumeokoa hao 26, tulikuwa tunawatarajia kuwa huko ndani ni wale 17, lakini tumekuja kukuta tumetoa miili 19. Hao wawili wametoka wapi? Ndio kazi ambayo sasa tunafuatilia. Kama orodha hiyo ilikuwa na watumishi ambao wakuandikwa kwenye orodha, tutajua. Kama kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaenda kuokoa kwa haraka na kwa uokozi ule kukatokea tatizo, tutajua pia. Kwa hiyo taarifa ya awali ni hiyo, na ambayo inaonyesha ndiyo taarifa rasmi ya idadi ya watu wale ambao wametoka wakiwa hai na wale ambao wamepoteza maisha. Kwa kukamilisha kuondoa miili ndani ya ndege na vifaa vyao, tutatumia nafasi hii
kwanza kushukuru
kwanza kushukuru vyombo vya ulinzi na usalama, wakiwemo watumishi wa hapa uwanja wa ndege, ambao waliona tukio kwa haraka sana kutoa taarifa na kuanza zoezi hilo la kuanza uokozi. Lakini pia niwashukuru wenyeji wa eneo hili ambao waliona tukio hili na kukimbilia na kuanza kuokoa hawa abiria 26 kwa kutumia vifaa vyetu vya mitumbwi na maboti yetu ya kawaida. Nawashukuru sana wale 26, na nyinyi mnajua binadamu akiingia kwenye maji hana muda mrefu. Mpaka kupata idadi ya 26, hakika nyie wenyeji wenye maboti hapa mlifanya kazi ya awali ya kukimbilia na kuwatoa wale wote walikuwa wanatoka na kuwapokea kama hawajaingia kwenye maji. Tunawashukuru mno, tunawashukuru sana sana sana. Lakini tumekuja hapa tumekuta hii mitambo mbalimbali. Hii mitambo ni watu binafsi walioguswa na ajali hii, na kwa kuwa walikuwa na mitambo na wengine walipigiwa simu na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wakakubali kuleta mitambo ambayo imeitoa ndege kule ndani na kuileta hapa pwani. Nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru sana pia wale wote ambao mmeshiriki kuleta mitambo kuisogeza ndege hapa. Pia nataka niwashukuru sekta ya afya, madaktari wetu na wale wote wahudumu wa sekta ya afya na vijana wote ambao walishiriki sasa moja kwa moja kuiondoa miili ndani ya ndege, kuitoa nje kwenye boti na kuleta hapa. Idadi ilikuwa kubwa, tukalazimika kusema wengine wachache ili tuwe tunaweza kumudu zoezi hilo, lakini tunatambua nia ya dhati ya kila mmoja aliyekuja hapa kutaka kwenda kuokoa. Tunawashukuru sana sana wote ambao mmeshiriki na wote ambao mlikuwa mnatamani mwende mkashiriki pale. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ndugu zetu wa mkoa wa Kagera, serikali
Ilipopokea tatizo hili
imepokea tatizo hili kwa huzuni kubwa. Kwa miaka mingi hatujawahi kupata tatizo la ndege ya abiria kubwa, hasa ya shirika kama hili, na kwa kuwa mashirika mengi yanaingia nchini na kutoka miaka yote, na kwamba hakujatokea kitu, lazima kulikuwa na tatizo la kitaalamu. Ndugu wananchi
na Watanzania wenzangu,
na Watanzania wenzangu, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutunusuru kwa kila tunaosafiri kwa vyombo vya usafiri vya aina mbalimbali, iwe ni baiskeli, pikipiki, magari madogo, makubwa, lakini vyombo vya hewani na vya majini. Aendelee kutunusuru na hali hii, na kwa kuwa uchunguzi utaendelea, tutajua basi maelekezo mbalimbali yatatolewa. Na vyombo mbalimbali vya ulinzi vitakuja hapa na wengine watakuja muda mfupi kwa helikopta. Baadhi ya mawaziri wenye dhamana watakuja hapa na kila mmoja atapata nafasi ya kuwapa pole, lakini mjue kwamba Tanzania wote wanaungana nanyi kwenye kilio hiki cha ndugu zetu hao 19 waliopoteza maisha.